Kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukawe na utulivu, tupokee kutoka kwa Bwana. Piga makofi yako mtumishi wa Bwana. Piga tu makofi yako. Piga makofi mazuri, ni kwa ajili ya Bwana. Shangilia Bwana, shangilie, mshangilie, mshangilie. Neema ya Bwana iwe juu yetu sote.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nawasalimu kwa jina la Bwana. Basi ni wakati mzuri wa neno la Mungu, kiamini ya kwamba uko tayari kula na kunywa kutoka kwa Bwana.
Kuja shike mahubiri bwana, nimechoka.
Amen.
Hapo
Basi karibuni nyote kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hivyo tutoke kwa mambo yetu na tuweze kuwa na umakini. Wacha tushukuru. Tunakushukuru wewe Mungu wetu kwa nafasi ambayo umetuajalia ili kuweza kusikia neno lako, maana neno lako ndio uhai wetu. Ni kwa neno lako tunaishi. Baba, ni wewe ambaye tumekutegemea, kiamini ya kwamba utatuajalia ufahamu na hekima na uwezo wa kukujua ili tukaishi, kwa maana wewe ndio uhai wetu. Kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Nataka kukufundisha mambo ya kawaida, lakini ni neno la Mungu. Na nataka kunena habari za akili za mwanadamu. Akili za mwanadamu ni fundisho muhimu sana kwa kila mmoja. Nataka tusomewe Mithali mlango wa 3 fungu la 5 hadi la 8.
Methali mlango wa 3 fungu la 5 hadi la 8 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala
Usizitegemee.
usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Yes.
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Akili za mwanadamu. Katika mithali hii tunaambiwa kwamba tumtumaini Bwana kwa moyo wote, wala tusizitegemee akili zetu. Ndiposa nimekuambia nataka kunena habari za akili za mwanadamu. Habari ya akili za mwanadamu. Nasema katika 6 inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Faida yake itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mungu alimuumba mwanadamu ili awe chombo cha sifa zake. Mwanadamu ni kiumbe cha Mungu, na Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na kusudi lake. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni kwamba huyu mwanadamu awe chombo cha sifa za Mungu. Amen. Mwanadamu alipewa mwili ili aweze kudhihirisha sifa za Mungu katika mwili wake. Ninapokueleza habari za mwanadamu aliyeumbwa, mwanadamu huyu ni yule neno, huyu mtu. Na kila wakati nitakukumbusha kwamba aliyekaa kwa kile kiti ni mwili wa huyu mtu, kumaanisha wewe uko ndani ya huo mwili wako. Na nena habari za huyu mtu ambaye yuko ndani ya huo mwili. Mungu alipomuumba huyo mtu, alimuumba awe chombo cha sifa zake. Halafu Mungu akamuumbia huu mwili ili hizi za sifa za Mungu zilizo ndani ya hichi chombo zidhihirishwe katika huu mwili wake. Amen.
Amen.
Sifa za Mungu zinapokoma ndani ya huyu mtu, huyu mtu anakufa. Huyu mtu sasa ambaye Mungu alimuumba awe chombo chake. Nikakwambia huyu mtu anaishi ndani ya huu mwili wako. Yeye ndiye wewe. Huu mwili ni mwili wako, miguu ni miguu yako, kichwa ni kichwa chako. Wewe si mwili, wewe ndio huyo mtu ambaye ni chombo cha sifa za Mungu. Kusudi ya yeye kukuumba na kukuweka ndani ya huo mwili ni kwamba wewe uwe chombo cha sifa, na sifa zilizo ndani yako zidhihirishwe katika huu mwili wako wa nje. Na nikakwambia sifa za Mungu zinapokoma ndani ya huyu mtu, huyu mtu anakufa. Kwa hivyo uhai wa huyu mtu ni sifa za Mungu. Amen.
Amen.
Akili za mwanadamu ndizo zinazosababisha kifo. Nataka sasa uanze kufungua masikio vizuri. Akili za mwanadamu ndizo zinazosababisha nini? Kifo. Ndiposa nimekutanguliza kukuambia nitakufundisha kuhusu akili za mwanadamu. Na Mithali akatuambia tumche Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini usizitegemee? Kwa sababu akili za mwanadamu ndizo zinazosababisha kifo. Na nitakueleza uelewe. Ndiposa Mithali inakukataza kuzitumia. Tumaini Bwana. Wakati mwanadamu anapojielekezea sifa kwa kujitakia, anajipata katika mahangaiko ambayo yanamfanya kukosa kuona uzuri wa Mungu na kuona kwamba Mungu ni mbaya, na hivyo kupoteza hizi sifa za Mungu. Akili za mwanadamu zinaleta kifo kwa njia gani? Nimekueleza kwamba uhai wa huyu mtu ni sifa za Mungu. Hivyo wakati mwanadamu anapojielekeza katika akili zake, ni kwamba anajitakia yeye mwenyewe. Kwa kujitakia yeye mwenyewe, anakosa kupeleka sifa kwa Mungu. Wakati anakosa kupeleka sifa kwa Mungu, Zile sifa za Mungu ambazo angezipeleka kwa Mungu anajielekezea mwenyewe. Na kwa sababu nimekueleza kwamba hizi sifa ndizo uhai wake, wakati hizi akili ameziendea zinamfanya ajitukuze mwenyewe, hivyo Mungu anakosa zile sifa zake ndani ya huyu mtu, huyu mtu anakufa. Kujitakia. Hizi akili nilikuambia huko nyuma kwamba mwanadamu alijitengenezea. Mungu alikuwa amemwekea akili yake neno la utakatifu. Mwanadamu alipaswa kuishi katika neno. Ndiposa pale Edeni Mungu hakutaka Adamu aende katika njia yake mwenyewe, na alimwambia wazi kwamba ukitoka katika hii njia yangu, ukitoka katika hizi akili zangu, uendee akili zako, kufa utakufa hakika. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni akili za mwanadamu. Amen. Kuuendea huo mti ilikuwa inamaanisha kutoka katika neno la Mungu na kuenda katika akili yake. Na Mungu alimwonyesha ukienda utakufa hakika. Na Adamu akaenda. Hiyo ndiyo sababu mateso ya mwanadamu yalianza, maana alipoteza ile himaya ya Mungu Edeni, utakatifu ambao ulikuwa umemfunika ukamwondokea, na akaanza kung'ang'ana akipambana kwa kutumia akili zake. Akili ya mwanadamu ndiyo inayoleta mauti, maana Mungu ni uzima na mwanadamu ni mauti. Akili ya Mungu ni utakatifu, na akili ya mwanadamu ambayo ni nia ya mwili ni uovu, ni mauti. Wakristo wamepotoshwa kwa kuelekezwa katika kujitakia badala ya kumpa Mungu sifa. Injili ambayo imeendelea ya ufanisi ni injili ya kujitakia, kwamba kila Mkristo ahakikishe anajiombea na kujitakia. Kila anayeenda mbele za Bwana anaenda akiwa anahitaji yeye apewe. Hizi si sifa za Mungu. Kila mtu anajitakia, na hii ndiyo mbinu ya kufanya Wakristo wafe. Maana badala ya huyu mtu kuwa chombo cha sifa, anachukua sifa za Mungu ajiletee yeye mwenyewe. Na dunia nzima Wakristo ndio watu wanaohangaika zaidi ya wale ambao hawajamjua Kristo, na hawajui kwa nini wako na mateso makubwa, na hao ndio wanaolitia jina la Yesu. Ni kwa sababu hawajajua hii siri kwamba mtu aliumbwa ili awe chombo cha sifa. Unapoajiriwa kazi na kufanya ile kazi uliyopewa ufanye, kama ni mwisho wa wiki ama mwisho wa mwezi ama mwisho wa siku, utapata ujira wako kulingana na ile kazi uliyopewa na umefanya sawasawa. Lakini mwanadamu amekosa kufanya lile jukumu lake la kumwabudu Mungu, la kumpatia Mungu sifa. Ameingia mahali pa kudai kupewa na Mungu bila Kufanya chochote kinachohitajika mbele za Mungu. Mungu ndiye aliyemweka mwanadamu na ni jukumu la Mungu kumsimamia katika mahitaji yote, mradi mwanadamu amesimama katika zamu yake ya kumwabudu Mungu, kupeleka sifa za Mungu, maana yeye ni chombo cha sifa. Na sifa zinapokoma, ina maana huyu mtu amegeukia akili yake. Adamu alipogeukia akili yake aliangamia na akapoteza uzuri wote ambao Mungu alikuwa amemwekea. Hivyo ndivyo Wakristo leo tumepoteza ama wamepoteza uzuri ule Mungu ambao amewawekea, kwa sababu wameondoka katika jukumu lao la kumsifu Mungu na wameingia katika eneo la kujitakia wao wenyewe, na hii imekuwa hatari, maana Mungu ndiye amekuwa mtumishi wa wanadamu. Bwana fanya hivi, Bwana fanya hivi, Mungu fanya hivi. Wengine mpaka wanamwambia usitumane, usitumane, njoo mwenyewe. Huyo ni Mungu anaitwa. Anaambia usijaribu kutumana, njoo wewe mwenyewe. Mwanadamu anajitakia. Matarajio ya Mungu ni mwanadamu akaweze kumtambua yeye, kwamba yeye ni kiumbe cha Mungu aliye hai, na kwamba jukumu lake ni kuinua sifa usiku na mchana, akimuinua Mungu ili Mungu aweze kuachilia neema yake juu ya huyu mwanadamu. Amen.
Amen.
Mwanadamu ameshindana na Mungu kwa akili zake, amejiwekea hesabu ya siku, miezi na hata miaka. Nataka kuonyesha hivi, kwa Mungu hakuna hesabu yoyote. Kwa Mungu hakuna hesabu ya siku. Kwa Mungu hakuna Jumatatu wala Jumapili. Hesabu za masiku na miezi na miaka ni za wanadamu, na hii ni akili ya mwanadamu. Adamu alianza kujihesabia miaka yake alipotoka Edeni, alipokuwa amemwasi Mungu. Hapo ndipo alipoanza kalenda zake. Lakini kabla amwasi Mungu alikuwa anaishi bila kujua yuko na siku ngapi ama yuko na miaka mingapi. Hii utajuaje? Itabidi ukubali tu nikufundishe. Mwanadamu ndiye anayetakiwa kuwa siku ya Bwana. Nataka hapo ufunguke tena masikio zaidi. Huyu mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu, huyu mtu ndiye siku. Katika ule uumbaji tunaouona katika hicho kitabu cha Mwanzo, vile tunaona mwanadamu pale akiumbwa na kukamilika siku ya sita, ama uumbaji ulioendelea hadi siku ya sita, zile siku, ule si uumbaji ambao ni wa ulimwengu, ingawaje tumepewa picha ili akili zetu ziweze kuelewa, lakini ule ni uumbaji wa mtu ambaye alikuwa amemwasi Mungu na sasa anarudishwa tena katika utakatifu. Ndiposa unaona kuna siku ya kwanza na matukio yaliyofanyika, siku ya pili mpaka siku ya sita, huyu mtu akawa amekamilika tena kuwa mtakatifu. Na kwa sababu alikuwa amekamilika, siku ya saba ilikuwa siku ya Mungu, kwamba sasa huyu mtu aliyekamilika aweze kuwa chombo cha sifa, Sabato ya Bwana. Kwa hivyo wewe unapaswa kuwa siku ya saba, chombo cha sifa. Lakini kwa kutoelewa, mwanadamu alipojiwekea siku zake, sasa tunasema hiyo ni Jumamosi na hiyo ni Sabato.
Sabato ni wewe. Unapaswa wewe kuwa chombo cha Sabato, kwamba wewe ndiwe Sabato, chombo cha sifa za Mungu, si siku. Amen. Amen. Musa hakuyaelewa haya mambo. Na iliwekewa sheria nyingi sana hiyo Sabato. Lakini kama unataka kuniamini, angalia Yesu aliyokuwa akiyatenda wakati wa Sabato. Alipingana nao sana, kwa sababu hawakumuelewa, hawakuyaelewa maandiko. Kwa hivyo Sabato ni siku ya saba ambayo ni chombo cha sifa, kwamba huyu mtu amekamilika katika utakatifu, sasa amefanyika kuwa chombo cha sifa, anamtukuza Mungu, ametoka katika akili zake, ametoka katika kujitakia, sasa anamtukuza Mungu. Yaani nia yake ya mwili imekufa kikamilifu. Siku ya saba. Kwa hivyo mwanadamu alipojua kwamba yeye ndiyo siku, kwa kushindana, yeye naye akaweka siku zake. Si mimi ndiyo siku yako wewe Mungu, hata mimi nami naweka siku zangu. Ukamilifu wake ulikuwa ile siku ya sita. Huyo ni mtu amekamilika. Wakati mwanadamu alipokataa kupatia Mungu sifa, yeye aliye sita, kwa maana ndiye siku ya sita amekamilika, alipokataa, yeye aliye sita, aliyeumbwa kuwa sita na Mungu, alitengeneza sita yake, siku yake. Yaani alijielekezea sifa yeye mwenyewe, akawa 666. Yeye mwanadamu aliye siku ya sita iliyotengenezwa na Mungu ikawa sita, alipokataa kuwa siku ya saba kupeleka sifa kwa Mungu, alijitengenezea siku yake sita, hivyo ikawa 666. Akili ya mwanadamu ndiyo iliyolaaniwa. Ndiposa usizitegemee akili zako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Amen. Amen. Haya, ukisikia 666, akili ya mwanadamu ndio hiyo chapa. Hivyo ukitaka kuishi katika laana, tegemea akili zako. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, na hali moyoni mwake amemwacha Mungu ama amemsahau Mungu. Hebu tusomewe Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro 3:8.
Waraka wa pili wa Petro mlango ni wa 3 kifungu cha 8 inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Ehe. Maandiko yamesema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Siku moja, siku ni mwanadamu, miaka ni elimu ya Mungu, na elfu Inasimamia kiapo cha Mungu alichomwapia Ibrahimu. Ili mtu awe amekamilika katika sifa za Mungu, anafanyika kuwa siku, kwamba huyu mtu amejaa elimu ya Mungu na hivyo amemwamini Mungu na amejaa sifa za Mungu, kwamba amekuwa chombo cha sifa. Na kwa sababu huyu mtu amefanyika kuwa chombo cha sifa, hizi baraka zilizo ndani ya hichi kiapo ambacho Mungu alimwapia Ibrahimu zinamrudia. Ndiposa siku moja ni kama miaka 1000, tena miaka 1000 ni kama siku moja. Amen. Unaelewa ama ni mafumbo matupu? Amen. Mwanadamu aliumbwa ili awe chombo cha sifa. Na ni wakati mwanadamu ametoka katika akili zake, hapo ndipo atakapoelekeza sifa kamilifu mbele za Mungu. Maana akili ya mwanadamu haiwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu, hujitakia. Mwanadamu hujitakia. Nataka nikupeleke hatua nyingine. Mungu hajamwekea mwanadamu siku za kuishi, wala haleti kifo kwa wanadamu. Mungu yeye hajawekea mwanadamu siku zake za kuishi duniani, wala huyu Mungu hahusiki kabisa katika kifo cha mwanadamu. Najua wengi hapo watashangaa, maana huwa tunasemaje? Bwana umetupa na Bwana umetwaa. Siku zake, siku Mungu alizomwekea zimefika, kwa hivyo amemchukua. Akupeleke wapi? Alafu anasema awekwe pema peponi. Anasema yeye amechukua, tena wamwambie yeye weka peponi. Wacha nikufungue macho. Mungu hajahesabia mtu siku zake za kuishi hapa duniani, wala Mungu hahusiki katika kifo cha mwanadamu yoyote. Nataka kuniuliza maswali. Unajua Mungu ni nani? Mungu ni nafsi hai, mtakatifu. Yeye ni uzima. Ndani ya Mungu hamuna kifo. Haya, ataleta kifo kitoke wapi? Ndani ya Mungu hamuna kifo. Mungu ni uzima. Amen. Ndiposa mshahara wa dhambi ni nini? Lakini karama ya Mungu. Sasa aleteje mauti huyu mwenye uzima jamani? Mungu haleti kifo kwa mtu yoyote. Maana ndani ya Mungu ni uzima, hakuna kifo. Uzima na amani. Kwa hivyo mtu akifa, acha kutaja Mungu habari ya kifo. Mungu alimwambia Adamu, usiende huku, maana huku kwenye hizi akili zako kuna kifo. Mungu hana kifo na hataki mtu afe. Anataka watu wawe na uzima wa milele. Posa alimtuma Yesu alete nini?
Kifo. Yesu anasema alikuja ili watu wawajae nini? Kifo. Kwa hivyo kifo hakitokani na Mungu wala si mpango wa Mungu. Kwa hivyo mahali ulipo, kama unaugua, usiongee habari za Mungu anataka kunichukua. Ndani ya Mungu hakuna kifo. Kwa hivyo Mungu hakuchukui. Tulia. Maana hivyo ndivyo wanadamu walivyo, hawapeani sifa za Mungu. Akifika mahali anaona hali si hali, Mungu sasa mimi nimekukosa nini? Umekosa nini na hupeleki sifa za mwenyewe? Sifa zikiisha unakufa, si yeye anakuua. Sifa zake zimeisha ndani yako. Kwa sababu gani? Umejielekeza katika akili zako. Mwanadamu amejitegemea, na mwanadamu hana uwezo ndani yake, hana uzima, wala hawezi kuumba chochote. Uzima umo ndani ya Mungu. Ndiposa Yesu amekuja ili mwanadamu atoke katika kujitegemea, aweke tumaini lake kwa Mungu mwenye uzima, ili awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni uzima usiokuwa na mwisho. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna kifo, wala yeye mwenyewe haui mtu wala hachukui mtu. Nataka uelewe haya. Haya ni maneno ya uzima, na utajiponya wewe mwenyewe na utajiua wewe mwenyewe, maana Mungu hatakuua. Amen.
Amen.
Wala shetani. Sitakufundisha leo, lakini shetani hawezi kukuua. Maana tunafikiria kuna kiumbe kingine kikali sana zaidi ya Yesu. Shindwa! Shindwa! Yuko wapi? Mungu haleti kifo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni uzima na mwanadamu ndiye mauti. Mwanadamu ni nini? Ule uovu, ile akili inamwelekeza katika kufa. Unapokosa kujaza sifa za Mungu ndani ya moyo wako, na ujaze mambo yako, ujaze vitu vyako vinavyokuhusu wewe mwenyewe. Kumbuka, kadri unavyoendelea kusumbukia mambo yako mwenyewe na kuyajaza, ndivyo sifa za Mungu zinavyoendelea kutoka ndani yako. Na kadri unavyoendelea sana na sana, sifa za Mungu zinaenda kumalizika na kufa kwako kumefika. Wewe mwenyewe, si Mungu. Sifa za Mungu zikosekana, unakufa. Na hii ndiyo sababu Wakristo wanakufa sana. Kwa sababu gani? Wamejisajili kuwa vyombo vya sifa, halafu wanajisifia wenyewe. Badala ya kumsifu Mungu, wamebadilisha zile sifa, hata zile za kuimba, wanajiimbia wao wenyewe. Kujiimbia wao wenyewe, wajitukuza. Unachukua sifa za Mungu, na zinapokosekana zile za Mungu unakufa. Shida zote ambazo zinampata mwanadamu ni kwa sababu hana sifa za Mungu ndani yake. Amen.
Amen.
Sifa za Mungu zikikosekana, hakuna mtu hapo.
Mungu hahesabu kama mwanadamu anavyohesabu. Nataka tuangalie hesabu hapo iliyotajwa. Mwanzo 6 fungu la 3.
Mwanzo 6 fungu la 3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Haya, nimesema Mungu hahesabu miaka. Kwa Mungu hakuna siku. Kwa sababu gani? Kwa Mungu ni nuru. Yeye hana usiku wala mchana. Sasa nataka kukuonyesha ni nini kinachoendelea hapa. Anasema roho yake haitashindana na mwanadamu milele. Unasikia kwamba mwanadamu ndiye anayeshindana na Mungu. Eh? Anayeshindana na Mungu ni mwanadamu. Naye Mungu anasema hatashindana na mwanadamu. Na akasema kwa sababu hatashindana na mwanadamu, siku zake zitakuwa 120, miaka 120. Je, kuna watu ambao hawakupitisha miaka hiyo katika Biblia? Maana hayo aliyasema katika Mwanzo 6:3. Ukienda mbele unampata Nuhu. Aliishi zaidi ya miaka 600, sorry. Aliingia ndani ya safina akiwa na miaka 600. Iweje Mungu amesema hatashindana na mwanadamu na akamwekea mpaka wa kuishi kwake, halafu Nuhu yeye aingie miaka 600 na kuendelea? Mungu hakuwa anamaanisha hesabu ya wanadamu. 120. Amen.
Amen.
120 maana yake ni 12 ni chombo cha sifa. Mara 10 ili iwe 120. 10 ni sifa za Mungu zilizokamilika. Na utashindwa hii hesabu hii inatoka wapi? 12 ni vikosi 12 vya jeshi la malaika ambao wanamtukuza Mungu. Ni hesabu ya ukamilifu wa sifa za Mungu. Utapata kabila la Israeli walikuwa 12, watoto wa Israeli walikuwa 12. Utapata wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Ni namba inayoonyesha ukamilifu wa sifa za Mungu. Kwa hivyo ni chombo cha sifa. 10, hiyo ni mawe 10 ya sifa. Amen. Kupeleka mbali utazama. Kwa hivyo Bwana kile alichokuwa anamaanisha ni kwamba maisha ya mwanadamu yatakamilika wakati amefanyika kuwa chombo cha sifa. Huo ndio umri wake, 120. Amen.
Amen.
Kwa hivyo anapaswa kuwa chombo kilichobeba sifa. Huo ndio uzima wake.
Wakati hizi sifa zinapokosekana, huyu mtu anakufa. Amen.
Amen.
Na utaniuliza, mbona kuna wengine wabaya sana na wanaishi miaka mingi? Wakati mtu ameamua kuwa muovu kikamilifu, yule mtu pale ndani huwa amekufa tayari. Sasa kwa sababu yeye amekufa, mwili wake unakuwa hai kwa sababu ya kuendeleza ule ufalme wake wa kifo. Maana yeye amekufa. Kwa hivyo ule ufalme wa mauti unadhihirishwa katika mwili wake, ule ubaya. Wakati huyu mtu ambaye amejielekeza katika haki, amejaa sifa, mwili wake utadhihirisha zile sifa za Mungu zilizo ndani yake. Ndiposa anaishi akiwa na afya na nguvu na akiwa na amani. Kadri mwanadamu anavyokuwa katika umri wake, ndivyo akili zake zinavyoendelea kujaa mambo yake. Nataka nikuonyeshe vile utajiua sasa. Nakuonyesha njia sasa. Ukitaka kufa ni rahisi. Kadri mtu anavyoendelea kukua na kupanuka katika maisha yake, ndivyo akili yake inavyojaa mambo yake. Na kadri huyu mtu akili yake inavyojaa mambo yake, ndivyo sifa za Mungu zinavyoendelea kupungua ndani yake. Unaona, eh? Vile mtu anavyokufa. Kadri unavyoendelea kupanuka katika kustawi, katika umri, sifa za Mungu zinajitenga. Maana kila utakachofanya, hichi ni changu, haya ni kwa ajili yangu, haya mashamba haya ni yangu, haya manyumba haya ni yangu, hili taifa sasa mimi ndio nalitawala, hii kaunti hii ni yangu, mimi ndio diwani, ndio mshauri wa hii. Unaona, eh? Ile yangu, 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 yangu. Sifa za Mungu zinajitenga, zinapungua. Unaanza kunyauka polepole. Magonjwa yanaanza kukutembelea, maana sifa za Mungu zimeanza kutoka. Wageni wanaokujia sasa ni wale, yale magonjwa yanakutembelea sasa, maana sifa za Mungu ndio uzima. Wakati zimetoka, wanakuja wale wapangaji ambao hawalipi, wanakuja kukumaliza kabisa. Ile siku utaanza kuwadai ndio utajua hujui. Maana kumaliza, maana wewe walipie. Sifa za Mungu ndio uzima wa mtu. Kwa hivyo kadri mwanadamu anavyoendelea kukua, ndivyo sifa za Mungu zinavyoendelea kutoweka. Unaona mtoto anayenyonya, yeye hana akili zake mwenyewe. Kwa hivyo hana kitu chake, akili yake haijabeba mzigo wowote. Lakini kadri anavyoendelea kukua, atajua sasa hii ni kalamu yangu, hichi ni kitabu changu. Na hivyo ndivyo utaratibu wa ulimwengu ulivyomweka mwanadamu, kwamba mwanadamu ajae akili zake, aweze kuwa na akili za kumtosha ili ajitegemee kikamilifu. Na hii ndio sababu inafika mahali mwanadamu anasema hakuna Mungu. Akili ya mwanadamu ni mauti. Kulingana na ufahamu wake kabisa, anaona hakuna Mungu. Ama aone hela yake ni Mungu.
Wengine wanaona vyeo vyao ni Mungu, uzima wao umo ndani ya pesa. Wengine wanaona utajiri wao ndio Mungu. Mimi sina wasiwasi, maana niko na uwezo wangu. Utakufa, maana hiyo ni akili yako. Amen. Amen. Akili za mwanadamu usizitegemee. Kwa hivyo mwanadamu hujihesabia. Nikakwambia Adamu alihesabu wakati alipokuwa ametolewa Edeni, ametoka huko, ndiko alipoanza kuweka hesabu ya siku, wiki, miezi na miaka. Na leo hii mwanadamu anapoendelea kujihesabia, moyo wake huwa unamnenea kwamba unaona umri uliofika sasa unaelekea, na moyo wake unampigia matiki kabisa, very good. Unaelekea kweli. Ukisikia jino limeanza maumivu, unasema ah, nimekula kitambo, hii jino ni haki kutoka. Na kadri unavyoendelea kujiambia hivyo ndivyo sifa za Mungu zinapoondoka, maana hizo ni sifa zako wewe mwanadamu. Badala ya kuona ukuu wa Mungu na kujua kwamba umri wako ni utukufu wa Mungu, wewe unasema mimi naelekea ukingoni, sasa wacha nianze kugawanya haya mashamba, maana hivi karibuni naenda kwa baba. Baba yako yupi? Yeye ni uzima, yeye si mauti. Amen.
Amen.
Nataka ujue leo kwamba ndani ya Mungu hamuna mauti, wala Mungu haui mtu hata mmoja. Mwanadamu anajiua mwenyewe. Uovu ni akili ya mwanadamu. Najua hili hutalielewa haraka, lakini utaelewa kadri unavyoendelea kulitafakari. Badala ya mwanadamu kuongeza sifa za Mungu, mwanadamu anaamini kwamba nguvu zake zinapungua kadri anavyoendelea kuhesabu ile miaka yake aliyojiwekea, na hivyo anaelekea kufa. Na kwa sababu amejielekeza katika akili zake ambazo ni mauti, anakufa. Hatari ya mwanadamu kujielekeza katika akili zake. Unapotegemea akili zako, ni kwamba umejielekeza katika akili zako, na akili za mwanadamu ni mauti, ni uovu, na matokeo yake ni mauti. Mungu hakutaka kabisa Adamu ajielekeze katika akili zake, na alimwambia siku utakapofanya hivyo utakufa hakika. Na leo mwanadamu ameishi kwa kujielekeza katika akili zake. Mwanadamu amekataa kuamini kwamba Mungu yuko anayeweza kumshikilia katika maisha yake haya. Na hata yule anayesema anaamini mpaka arauke asubuhi amwagize ndio Mungu amfanyie. Maana anaona mwanadamu bila kuweka akili yake Mungu atamsahau. Ngine anamwambia kabisa, Mungu usinisahau. Maana Mungu ako na watu wengi dunia nzima hii. Mungu usinisahau. Sasa unatumia akili zako kuchanganya na Mungu. Mungu anataka kukuona wewe ukimtambua, unapopata fahamu, unapokucha na kutambua kwamba bado una uhai ndani yako, Paza sauti yako, mtukuze Mungu. Ona ukuu, ona uzuri wa Mungu na uweza wake ambao hauzuiliki na chochote. Tambua ya kwamba Mungu ndio amekuweka na wala hakuna atakayeshindana na huyu Mungu kuzuia kufanikiwa kwako. Lakini mwanadamu anataka amsaidie Mungu, amuonyeshe Mungu, maana anafikiria Mungu, yeye naye hulala akaamka na matongo kwa macho. Niangalie Bwana, niangalie Bwana, niangalie. Unafikiria ana macho kama yako? Haya, sijasema tuombe tafadhali. Najua jua ni kali. Amen. Akili ya mwanadamu ndiyo mauti, chanzo cha uovu na mahangaiko yake. Akili ya mwanadamu hutengeneza fikira. Mwanadamu hukaa na kuanza kufikiria, hasa anapojipata katika tatizo. Mwanadamu hufikiria, na kadri anavyofikiria, hizi fikira huwa zinazaa wazo, na hili wazo huwa linasababisha uchungu katika moyo. Na wakati hili wazo limeleta uchungu katika moyo, huyu mwanadamu anaanza kuugua. Hivyo ndivyo magonjwa yanavyoumbika katika mwili wa mwanadamu, na yote inatokana na nini? Akili za mwanadamu kuwaza, hili jambo nitalifanyaje? Nitapita na wapi ili nifikie hapa? Mbona hili jambo limeniinukia hivi? Nifanye nini? Mwisho anakuja na hayo mawazo, labda nitaenda hivi, labda nitamuona fulani, labda. Halafu hayo yote mwisho wake yanaleta uchungu katika moyo wa huyu mtu. Na uchungu, ukisikia moyo umeanza uchungu, tarajia magonjwa mbalimbali katika mwili wako. Magonjwa yanaanza kujiumba. Mara moyo unaenda mbio, mara nasikia kuchomeka, mara usingizi unakata, wasiwasi na hofu. Nasikia mara kama utaendesha, yaani hofu imekuingia, na chanzo chake ni kufikiri. Mawazo, akili ya mwanadamu ni mauti, hayatokani na Mungu hayo. Unakubali sasa? Mungu hauwi mtu, mwanadamu anajiua mwenyewe. Najua wewe kuna mahali ulifika kama hapo, ukapatwa na kisa na ukaanza kufikiri, itakuwaje hii, itakuwaje hii, itakuwaje hii, itakuwaje hii, sijui nifanye nini mimi, sijui niingie wapi, fulani kimwendea, sioni kama atanisaidia. Mwisho, haya basi, mimi naona haya yamepangwa tu, naona haya yatanimaliza mimi atanishikisha presha. Unayo tayari, unayo tayari. Moyo wa mwanadamu ukianza uchungu unaleta huo wasiwasi na mashaka na hofu, tarajia magonjwa. Na hayo magonjwa, kama hutajua Yesu ukarudisha sifa zake, unafunikwa, unafunikwa chini. Rahisi tu. Najua unaweza kuwa unaugua na unasema, sasa mtumishi, unataka kuniambia mimi ni mawazo yangu? Hey! Uovu. Naweza kuwa umesababishiwa ama umesababisha, na hata usisababishiwe, wewe mwenyewe uliyapokea, ndiyo yakafanya kazi ndani yako. Unapotukanwa, usipopokea yale matukano, hayatakudhuru.
Lakini utukanwe alafu upokee. Nimeitwa mjinga mimi. Mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga mimi. Yaani mimi ni mjinga. Sasa wewe huone kwamba tayari ushakuwa mjinga? Hata hukuwa, lakini sasa umepokea. Kwa nini usiwe? Lakini unaweza kukataa na ukajiangalia ukasema hapana. Ukamwangalia yeye ukasema huyu macho yake hayaoni vizuri, na kama si macho akili zake hazifanyi kazi vizuri, mimi si mjinga. Ama uangalie na useme nina kaujinga kidogo, si huyu mtu amenisaidia, wacha nitoke niondoe haka kaujinga ili niwe sawa. Unabaki ukiwa sawa. Lakini amenionaje? Amenionaje ndio amenipa meta mjinga. Atanitambua, atanitambua. Unaona vile akili inavyokoroga mtu. Pole pole hivyo eh? Mwisho unasikia moyo umepokea. Umeanza kuwa mzito. Ukitembea kidogo umechoka. Oh. Moyo wangu eh. Na mwanzo signal utaisikia moyoni. Uchungu, wasiwasi, hofu. Yaani amani inatoweka, maana amani inapatikana kwa Kristo, na amani ndio iliyo na uzima ndani yake. Ukisikia hofu imekuingia, jiandae. Amen. Sikutishii na kutoa katika hatari, ili ujijue mwili wako unafanya kazi namna gani. Unajua unaweza kuwa na huu mwili wako lakini hujui unafanya kazi namna gani, na unapata tu umejipata kwenye ugonjwa, na kumbe huo ugonjwa ulikuambia hodi na ukawaambia karibu. Nitakuonyesha sasa hivi. Akili ya mwanadamu. Amen. Wakati unaposikia wasiwasi, wakati unaposikia moyo wako uko na hofu, mara nyingi tumesikia hivyo, halafu baadaye unaona jambo baya limetendeka, unasema Mungu alikuwa ananionyesha hili. Si ni kweli? Ama wewe hujasikia hiyo? Hata mimi nishawahi kusikia. Nasikia nakosa amani. Mbona nakosa amani? Halafu napata nimeshikwa na homa ama napewa kisa fulani. Nasema hey, asante Mungu. Kumbe ile wasiwasi leo kosa amani ilikuwa naonyeshwa hii. Mungu hakuonyeshi vitu vyake kutumia wasiwasi. Wakati unaposikia wasiwasi, nataka nikuonyeshe kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Huwa sasa ni ile akili ya Mungu ambayo ni uzima inashindana na hii akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu inataka kukuletea mabaya, akili ya Mungu inajaribu kuzuia. Kwa hivyo huwa kuna vita vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa usipotambua, unajielekeza wewe katika akili zako ambazo akili zako hazina uzima. Huu uharibifu unapata nafasi, lile jambo linatendeka, alafu unaliona unasema Mungu amenionyesha. Hapana, umelisababisha. Akili zako zimelitimiza na wewe hukujua. Unaelewa hapo? Utaelewa, maana ni muhimu. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, unaelewa? Sasa huu wasiwasi, nataka ujue huu wasiwasi ukiusikia umeanza, jua akili yako inataka nafasi ya kukutawala. Kivipi? Inataka kukuletea jambo baya. Kuna jambo ovu akili inalitengeneza. Jielekeze katika sifa za Mungu.
Umesikia wasiwasi? Ingia katika sifa za Mungu. Ona ukuu na uwezo wa Mungu. Anza kutambua vile Mungu alivyo na uwezo mkubwa na vile ambavyo amekubariki, kwamba mapenzi yake ni wewe uishi ukimtukuza na kufurahia uzuri wake. Usijielekeze katika akili zako. Na wambe, pekale ne mwenehu viricha. Hivyo ndio akili zinakupeleka. Wanasema nitakutana na jambo baya mimi. Ninaonekana kule kuna ninakoenda labda kuna ajali huko. Unajielekeza wapi? Toka katika akili za mwanadamu. Anza kuona uwezo wa Mungu. Hivyo ndio njia ya kutoka katika hiyo mitego. Akili huwa inataka ikutawale. Hata kama ni mtu ni mgonjwa, ukikubaliana na hii hofu utamuua. Akili yako itachangia kumuua. Unanielewa? Wakati umeenda kutembelea mtu ni mgonjwa, hebu muonyeshe uzima, muonyeshe sifa za Mungu. Usianze kumwangalia na hali hii ilikuanza lini wewe? Mbona hali hii inaonekana mbaya zaidi, ni kama nina miaka 2. Hizo ni sifa za Mungu. Msanabe sikusire vivi, sikukuacha hivi wewe. Umeisha kabisa. Ni kama mwingine anaenda kuangalia mgonjwa alafu analia, mimi ni mimi, nakupiga kofi wewe utashangaa. Mtu ni mgonjwa unamlilia, unamlilia nini? Mpatie sifa za Mungu ndio zimepungua. Nataka kuponya mtu, mpe sifa za Mungu, muonyeshe uweza wa Mungu, vile Mungu alivyo uzima. Mungu si mauti wala hauwi mtu, lakini wewe ndio unaweza muua huyu sasa. Unanielewa? Sifa za Mungu ndio uzima wa mwanadamu. Na sifa za Mungu si kuimba peke yake, ni kule kumtumainia Mungu, kuelekeza moyo wako katika Mungu kwa maisha yote. Ndiposa tumeambiwa tumtumaini yeye, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Amen. Kwa hivyo usikubali wasiwasi ukae moyoni mwako. Posa maandiko yanatushauri kulinda moyo kuliko vyote tunavyolinda, kwa sababu hapo ndipo panapotoka nini? Chemichemi za uzima. Kumaanisha usipoulinda, ukiwa mchafu, ukijaa, uzima unakoma kutoka. Na kama hakuna uzima ni nini? Je, ni Mungu ameleta? Si unaona ni uovu unaojaa katika huo moyo ndio unaoleta mauti. Amen. Amen. Kwa hivyo usiseme Bwana ametupa na Bwana ametwaa. Hakuna kitu kama hicho. Tena unasema jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kazi ya mwanadamu mwenyewe. Mungu hahusiki na kifo cha mwanadamu. Wala kwa Mungu hakuna wafu. Yeye ni Mungu wa walio hai. Amen. Amen. Tunakubaliana na hiyo? Kifo ni giza na Mungu ni nuru. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna kifo. Hakuna magonjwa, hakuna kifo, hakuna kilio, hakuna hofu wala hakuna mashaka. Ni uzima na amani. Kwa hivyo akili ya mwanadamu itoke mahali pa kumweka Mungu kuwa mwovu. Mwanadamu ndiye mwovu, maana anashindana na Mungu na mwanadamu hawezi umba chochote. Amen. Amen. Ndiposa Yesu alikuja ili wale waliokufa waweze kuwa hai.
Leo nataka kukutangazia uzima, maana Mungu wetu hana mauti. Haijalishi hali yako ulio nayo, Mungu wetu ni uzima, na nanena uzima juu yako sasa. Wazo la kuwa Mungu amenionea, achana nalo. Hiyo ni nia ya mwili. Akili ya mwanadamu ndiyo mauti. Mwanadamu aweke kando ujuzi wake na akili zake, amtukuze Bwana, maana ni katika Mungu ndiyo mna uzima. Na huo uzima ndio nimesimama kuutangaza mchana wa leo, kwamba hakuna mauti tena katika maisha yako kama utakubali kujaa sifa za Mungu. Sifa za Mungu ndio uzima wako. Angalia mtu ambaye anaelekea kufa, huwa ameishiwa na sifa za Mungu. Kila kitu anachoongea ni cha wanadamu. Anaongea tu kwamba haya basi, mimi watu wangu mjue hivyo ndivyo vilivyokuwa, kwa hivyo wakati wowote. Hana sifa za Mungu, hana sifa za Mungu. Mungu anataka atukuzwe. Ona ukuu, ona uzuri, ona uzima ulio ndani ya Mungu. Amen. Na huu uzima ambao ninakunenea uko juu yako mchana wa leo. Huu ni uzima unaotawala mwili wako wa nje na mwili wako wa ndani. Na huu ndio uzima ambao unatawala mazingira ya maisha yako yote. Uzima wa kila eneo la maisha yako. Mungu aliye hai, mtakatifu. Amen. Toka katika hofu. Hofu inatokana na akili ya mwanadamu. Ili utoke katika hofu, ni uelekeze akili zako katika kumwabudu Mungu, kwamba mimi ni chombo cha sifa. Haijalishi nimefanikiwa kiasi gani, uwezo wangu wote nitautumia kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Wafalme wote wa ulimwengu, wakuu wote wa dunia wanapaswa kuinama mbele za Mungu, kwa sababu uhai wa mwanadamu haumo ndani ya vyeo wala ndani ya mali wala ndani ya watu waliomzunguka. Uhai wa mwanadamu umo ndani ya sifa za Mungu. Ni wakati umefika ulimwengu umtukuze Mungu aliye hai, sababu kadri mwanadamu anavyoendelea kupata maarifa ndivyo mauti inavyozidi katika maisha ya wanadamu, na wameshindwa. Kadri utaalamu unavyozidi ndivyo shida zinavyoendelea kuzidi. Lakini Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki na wala hatabadilika. Yeye haangalii umri wa mtu wala mali alizo nazo, anaangalia mtu aliyekusudia kubeba sifa zake. Uzima huu ni wako mchana wa leo, na ni uamuzi tu ukubali kufilia nia yako ya mwili, kutoka katika akili zako, ili uishi maisha ya kumwabudu Bwana. Mali ulizo nazo wacha zifae katika ufalme wa Mungu, ndio uzima wako na baraka zako. Amen. Akili ya mwanadamu ndicho chanzo cha dhiki zake. Adamu alipomwasi Mungu alijipata kwenye michongoma akiteseka. Utakapokubali kwamba wewe ni chombo cha sifa na uamue sasa kwamba mimi duniani hapa nimetambua kwamba ni kiumbe cha Mungu Na niko tayari sasa kumwishia Mungu, unaweza kuishi milele. Amen. Amen. Akili ya mwanadamu haiamini kwamba inaweza kuishi kwa sababu yenyewe ndani yake haina uzima, ni mauti, ni giza. Akili ya Mungu ni neno la Mungu, ni utakatifu na ni uzima, tena uzima wa milele. Wako wanadamu ambao waliweka rekodi duniani ya kuishi milele na miili yao. Kuna mtu kama Henoko, alimpendeza Bwana mpaka akaenda naye. Mwili wake haukuingia kaburini kwa sababu alijaa sifa za Mungu. Si lazima ufe, lakini ukitaka, nimekwambia ni akili zako. Amen. Ni akili zako. Na huyu mwanadamu anajiambia, mimi nimeugua na mimi naona pale nimefika sitapona. Inapigwa tiki. Tena unawekewa very good. Si mwenyewe umetaka. Taka kukupa siri kuanzia leo. Kataa kifo. Usikubali kunena maovu. Toka katika mawazo mabaya. Amen. Acha kujinenea, mimi ni mgonjwa siwezi. Mwanzo si wewe mgonjwa. Mgonjwa ni mwili wako. Ukisema mahali fulani panauma inaeleweka, lakini ukisema mimi naumwa uko hatarini. Kwa hivyo kuanzia leo usikubali kujiambia unaumwa. Kama ni kichwa chako, sema kichwa changu kina tofauti. Najua hamtaki. Amen. Nataka ujue kwamba Mungu aliumba kwa neno, na kwa maneno yako unajiumbia maisha yako na unajiumbia kifo chako. Unapomsifu Mungu unaumba maisha yako. Unapojisifia na kujinenea mwenyewe unaumba kifo chako, mauti yako, uharibifu wako. Kwa hivyo ni hekima kujua moyo wako unakoelekea. Je, umeuelekeza katika akili zako ama katika Mungu? Maana Mungu ndiyo muumbaji. Haijalishi hali ni ngumu namna gani, ukielekeza kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana kwake. Ndiposa ugonjwa wao wote unapokubali kwamba Mungu anaweza, umepona hata sasa. Amen. Lakini akili yako inapokukataza kwamba hii hali yako haiwezi kulinganishwa, haiwezi pona, akili yako itakuua. Najua kuna mashahidi ama washuhuda ambao waling'ang'ana sana kutibiwa, lakini siku walipokataza akili zao wakasema hapana, mimi si mgonjwa, wakapona na sasa wanaishi. Akili yako ndio mauti yako. Wakati umepimwa ama umesikia dalili na uzilinganishe na ugonjwa na ukubali upokee, uko nao tayari. Si lazima viini vikuingie. Kwa kusikia ama kwa kuona unaweza pokea ugonjwa. Bora akili yako ikubali na moyo wako upokee. Utaanza kuhisi hizo dalili, ushangae, huu ugonjwa niliuona na fulani. Ulimhurumia na akili zako zikaubeba. Na kwa sababu ndani yako huna sifa za Mungu, utaugua. Hivyo ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Akili ya mwanadamu ni mauti. Amen. Amen. Na ni kwa sababu mwanadamu alijitengenezea mwenyewe. Na ndiposa Mungu hakutaka mwanadamu aende njia yake. Akamwambia siku utakapoenda Kufa utakufa hakika. Amen. Unaona vile wanadamu wanavyohangaika kwa hii dunia? Kila mtu anahangaishwa na akili yake mwenyewe. Kile ulichosikia, kile ulichoambiwa, kile ulichoona, kile unachojua, hicho ndicho kinachokusumbua. Lakini hapa kuna akili ya Mungu. Hapa kuna akili ya Mungu. Unapoamini kwamba Mungu yuko na anaweza, unapojua kwamba akili zako hazifahamu lolote na kuziweka kando na kuamua sasa mimi ni wa Mungu na kila nalolifanya najua nawezeshwa na Mungu na nitafanya kila juhudi kuhakikisha mambo ya Mungu yanakuwa sawa, na kwamba kuanzia leo nitaenenda katika haki, nitatoka katika uovu wote. Hiyo ni akili ya Mungu, na utapata uzima na amani, ndilo fungu lako. Uovu wa mwanadamu unaotokana na akili yake ndio unaochangia matatizo yake yote na hatimaye kifo chake. Nimekuonyesha vile ugonjwa unavyoingia, kwamba moyo hupata uchungu na magonjwa yakazaliwa. Lakini unaweza kutoka katika hayo. Amen. Kwa kutozitegemea akili zako mwenyewe, kwa kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote, utapata uzima na utapata amani. Na huu uzima si wa kubahatisha, ni wa milele. Kama hutaweza kuimarika, hata ujapotoka kwa mwili huu, bado utakuwa unaishi. Kama unaweza kujiimarisha, unaweza hata usitoke katika mwili huu. Lakini hayo yanahitaji mafundisho zaidi. Kile nilitaka kuonyesha ni kwamba usitegemee akili zako, maana ndicho chanzo cha dhiki zote na hatimaye mauti ya mwanadamu. Kwa hivyo hakuna cha Bwana ametupa na Bwana ametwaa. Hakuna. Mungu ni uzima. Yeye ni huyo mtakatifu ambaye ndani yake hamna giza. Kwa hivyo hana kifo ndani yake. Maana Mungu si kiumbe, si mwanadamu, kwamba ameweka mifugo yake sisi tulio wanadamu na achague aseme sasa mwaka huu, mwezi fulani nitachukua fulani na fulani. Hakuna kitu kama hicho. Yeye ndio huo uzima, na tena ni uzima usiokuwa na mwisho, maana Mungu ni wa milele. Amen. Toa wazo lako katika kuona ubaya ndani ya Mungu. Ubaya uko ndani ya akili ya mwanadamu. Amua kutoka katika akili zako ili umwabudu Bwana, uone uzuri wa Mungu, kwa maana ametuweka kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Jina la Bwana libarikiwe.